Lakini sasa wacha nikuulize.
Ndio.
King nini yani aliamua tu wacha akam Kenya. Mbona siende Uganda, Tanzania, Nigeria, aliona tu akam Kenya kufanya?
Mimi kulingana na investigation yangu tunaenda kukoloniziwa in the next 3 years.
Acha ujinga wewe.
Eh?
Unaongea juu ya King Kaka. King Kaka.
King Kalala.
Hapana.
Ha?
King Charles the Third.
Oh, King Charles.
Ah,
Si ndio?
Yeah.
Charles, Charles.
Unajua nini? Ule mtu nakwambia ako na security kushinda kila mtu.
Kabisa.
Uliona ule polisi alianguka kando yake?
We.
Imagine, ulimwona?
We, mazee angemguza ingekuwaje?
Alikuwa mgonjwa.
Hawezi, kwa nini limwangusha?
Unajua vile hivi yani angempiga sweep na vile jamani mzae, angempiga sweep ingebidi adunde na kichwa.
Hawezi mfikia ule mtu ako na magnet. Si magnet ndio ilimwangusha chini.
Ah, ah.
Alienda
Magnet gani?
Ah, magnet gani?
karibu amfikie hivi, magnet ikamrudisha. Si ndio ilimwangusha?
Ah. Sasa ilimchapa na kando. Wewe acha jaba wewe.
Ni hata mimi najua huyo chama anatembea na planeti yake.
Eh?
Hivi karibuni mtaona venye State House kutakuwa.
Eh.
Huyo mtu anatembea na planeti yake mzima. Eh?
Sasa wewe imagine tu. Angeslide hivyo aguze King. King iko alidunda akaumia Kenya. Kungekuwaje?
Wacha ita hivyo.
Ingekuwa ni noma wewe.
Eh? Eh?
Mimi nakwambia kai tungegeuzwa Gaza Strip.
King England wangeweza kubadilisha, oh hakuna, oh vile Mau Mau anataka kulipwa, Mau Mau mmoja ndiye alivaa uniform, alikuwa anataka kupita na King.
Tumepiga England.
Oh.
Ama ndio maana deputy president hakukuwa.
Ehe.
Ndio.